Jua wakamataji ni polisi. Sasa wanakuja wanajeshi kukamata. Sisi hatujui wanaambie wanaruhusiwa kukamata.
Amekuja huko.
Hata wao.
Fanye fujo.
Nimeshaita OCS wa Pamba anakuja.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Video hii ambayo nimekuwekea hapa ni video ambayo kwa sasa inatembea sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama ambavyo umeshuhudia katika video hii, imeonyesha watu wengi mno wameizingira gari nyeupe. Sijajua bado ni aina gani ya gari kwa sababu mimi si mtaalamu sana wa magari. Sasa katika gari hiyo inaelezwa kwamba kuna watu ambao walijitambulisha kama askari polisi na walifika eneo hilo kwa ajili ya kukamata mtuhumiwa, kitendo ambacho wananchi wa eneo husika, na hii imetokea Mwanza, wananchi wa eneo husika wakagoma, wakasema kwamba habebwi mtu wala haondoki mtu. Kama nyinyi kweli ni askari polisi, basi tunataka tumpigie OCS kwa kuwa yeye ndiye tunamtambua, aje hapa ndipo tutaruhusu muondoke na hao watu ambao mnasema ni watuhumiwa. Sasa video hii imekuwa ikitembea kwa kasi sana na watu mbalimbali wamekuwa wakiweka maoni yao kwa hiki ambacho kimetokea. Nadhani umeisikiliza vizuri. Kuna mtu hapo anasema nishampigia OCS anakuja. Kwa hiyo wameweka mgomo kabisa, na hii yote ni kutokana na baadhi ya vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa siku za hivi karibuni, watu kuuawa kama ambavyo tulishuhudia tukio baya na la kusikitisha ambalo lilitokea na liliripotiwa sana na vyombo vya habari la Ali ambaye alitekwa maeneo ya Kibo Complex Tegeta huko, na baadaye kukutwa Ununio akiwa tayari amefikwa na umauti. Sasa wananchi wameshakuwa na hofu kubwa, wanahofia kwamba pengine watu wanaweza kujitambulisha kama askari polisi lakini wasiwe askari polisi. Sasa kitendo hiki kimekuwa na maoni mengi, maoni tofauti tofauti, kila mmoja anazungumza la kwake. Godbless Lema ni miongoni mwa wale ambao waliweza kuiweka kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii video hii na aliandika ujumbe fulani, alisema naogopa sana mwelekeo wa nchi unavyoenda. Hicho ndo kitu ambacho aliandika Godbless Lema kupitia video hii ambayo imekuwa ikitembea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini Twaha Mwaipaya yeye alisema hii ni Mwanza, raia wamewazuia askari wa jeshi kuondoka na watuhumiwa mpaka aje OSS ambaye wao wanamfahamu kwa sura, jina na kituo anachofanyia kazi. Nchi imeshakuwa ngumu sana, kuna hofu kila mahali. Sasa nirudi kwako wewe ambaye unatizama video hii. Unaona kitendo ambacho wamekifanya raia huko Mwanza, wamefanya kitu sahihi ama wamefanya kitu ambacho si sahihi? Weka maoni yako sehemu ya comment section. Nikisoma maoni mbalimbali kupitia kurasa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, kila mmoja hapa kazungumza la kwake. Huyu anajiita Mchambuzi Media, yeye amesema ufalme ukifitinika. Lakini huyu anajiita Kamel anasema hutakiwi kuogopa, unatakiwa kuwaambia wale wanaopanda mbegu hii ya ubaya sasa inamea na soon itazaa matunda. Anasema wakati wanapanda huenda walizani itazaa machungwa, sasa yamegeuka malimao, potelea mbali, tutakamulia kwenye supu na nyama ya kuchoma. Nchi ipo kwenye kina kirefu cha bahari. Huyu anajiita Kemel ndiye ambaye ametoa ujumbe wa namna hii. Lakini Samuel Msuya anasema usiogope, dawa ya moto ni moto. Kiongozi, mambo yakizidi ndiye anayetoroka. Ulishawahi kusikia dikteta Aliyefukuza watu abaki na nchi, muda ukifika wenye nchi watajulikana. Lakini huyu anajiita Babu Mabula anasema wananchi wa Mwanza wanahoji wakamataji ni Tanpo, mbona leo wamekuja kukamata jeshi la wananchi? Au hii inakaaje kisheria? Wanajeshi wanaruhusiwa kukamata mtuhumiwa? Kwa maelezo ya Babu Mabula hapa kidogo napata ukakasi kwa sababu bado hawajaonekana bado hawajaonekana hawa wakamataji. Zaidi kilichoonekana hapo ni gari na watu wakiwa wameizingira, lakini sauti ambazo zinasikika hapo kwamba tunahitaji OSS afike. Huyu anajiita It's All Shattered in 1948. Yeye anasema ni muda mwafaka kwa raia kujilinda wenyewe, hatuna imani na jeshi la polisi, hujui hawa ni polisi au watekaji. Mambo ni moto kwelikweli. Anasema Ola Makame, yeye anasema tunakuelekea ni pazuri, manake wao ndo wameyataka haya. Sasa 2025 wasishangae wakileta yale ya 2020 kwenye uchaguzi, wananchi wakazuia kula zisipigwe kama kuna mazongezonge kama haya ya ukamataji. Lakini huyo anajiita Agent 47 anasema mambo ya Tanpo kutekana na kuua ndo wametufikisha hapa. Kumrazi kwa komenti hii kwa sababu amelizungumza na ameandika kwa maoni yake, lakini ni jambo ambalo halijathibitishwa. Wanasema huwezi ukamtuhumu mtu moja kwa moja kama vyombo vya mahakama havijathibitisha kama huyu anahusika ama hahusiki. Last Boni anasema jana kaja jirani yangu getini majira ya saa 3 usiku akagonga alarm, lakini sikufungua maana sikuwa na miadi naye aje kwangu. Asubuhi ndo tunaonana, ananiambia ni yeye alikuja. Kuna hofu imejenga na watu wataua watu wema wakihisi wana mpango wa kuwadhuru. Last Boni anasema hivyo. Jovin anasema na hawa wamekuwa wastaarabu sana ise, ni kweli huko tunakokwenda kuna makubwa zaidi. Mjomba anasema wala usiogope mjomba, kwa tulipofikishwa huo ni uelekeo sahihi mno. Natamani sana kasi ya kuelekea huko iwe kubwa zaidi. Maoni kama ambavyo unatazama, kila mmoja ameweka maoni yake juu ya hicho ambacho kimeendelea huko Mwanza. Ukamatwaji wa watu sasa. Polisi wanaweza kawa na kazi ngumu kwa sababu sasa raia baadhi wanakuwa na hofu kwamba huyu aliyekuja kumchukua ndugu yetu, rafiki yetu, jamaa yetu ni mtu sahihi ama si sahihi, ama ni wale wanaojitambulisha kama askari polisi, baadaye tukienda vituo vya polisi hatuwakuti ndugu zetu. Je, ni sahihi ama si sahihi? Sasa raia wanabaki kulindana wenyewe kwa wenyewe kwamba hamwezi kuondoka na ndugu yetu mpaka ithibitike anapelekwa wapi, na ambaye anamchukua hapa tuwe tunamfahamu kwa sura na mahali anapofanyia kazi, manake lolote likimtokea yule aliyemchukua tutanyoka naye. Kazi imekuwa ni kubwa kweli kweli. Mambo ni moto sana. Hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Lakini pia usisahau kuweka maoni yako sehemu ya comment section.
Wakamataji ni polisi. Sasa wanakuja wanajeshi kukamata. Sisi hatujui watuambie wanaruhusiwa kukamata.
Amekuja huko.
Hata wao.
Hujafanya fujo.
Nimeshaita OCS wa Pamba anakuja. Wakamataji ni polisi. Sasa wanakuja wanajeshi kukamata. Sisi hatujui watuambie wanaruhusiwa kukamata.
Amekuja huko.
Hata wao.
Fanya fujo, fanya fujo.
Nimeshaita OCS wa Pamba anakuja.